Mwanaume wa Uingereza aliyemuua mkewe aliyekuwa mgonjwa sana nyumbani kwao Cyprus amepatikana na hatia ya kuua bila kukusudia. David Hunter mwenye umri wa miaka 76 alishtakiwa kwa mauaji, lakini aliondolewa baada ya kumkasirisha Janice Hunter mwenye umri wa miaka 74 nyumbani kwao karibu na Paphos mnamo Disemba mwaka 2021. Mchimbaji madini mstaafu kutoka Ashington, Northumberland alitekeleza kifo cha kusaidia cha mkewe ambaye alikuwa na saratani ya damu ambaye alikuwa amemsihi amalize masaibu yake. Atahukumiwa tarehe 27 Julai. Wakili wa Hunter alidai kuwa mteja wake alimsaidia Bi Hunter kujiua kwa sababu alikuwa akiteseka na alimwomba afanye hivyo. Majaji watatu katika mahakama ya wilaya Paphos hawakumpata na hatia ya mauaji, lakini na hatia ya kuua bila kukusudia. Bwana Hunter aliambia BBC kuwa alikuwa mwenye furaha baada ya uamuzi huo kutolewa. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media kwa habari zaidi. Unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.